Lord, I wonder.
Wewe chunga usiniume. Eh, buda nakwambia ni ile usingizi unasikianga mgonjwa inasemekana amekufa anaenda kufufukia moja. Eh, mzee si umelala tu saa hii. Unasema nini? Nilikuwa nishafika Kinoo naendesha tinga tinga iko na taa za baiskeli. Hata ni askari nimekanyanga nikaamka. Eh, buda unafaa kuombewa. Kumbe unakuwa na ndoto weird weird. Ay, inaeleweka mimi ni mwanaume alafu rada kwani leo tuko na free ngapi? Ati free sasa ni lesson ya siari. Ay, na kwani ameendea Yesu si kawaida yeye kuata lesson. Nasikia fununu zikisema alionekana akikimbizwa na mbwa jana jioni. Na kwani alikimbia hadi akapotea njia. Sasa alifanya nini mbwa za wenyewe? Aya, huku notice jana staff room hakukuwa na chakula. Nasikia zile nyama zilibaki jana. Ni alibeba na instead of kupanda gari ende kwake aliamua kupitia msituni. Little did he know, yani hata mbwa koko zinanga heshima kwa mtu wa Mungu. Hata kaa we ni dogi na umelala njaa siku mbili alafu mtu apite hapo na nyama unaweza mwacha. Nani ningepita hadi na hizo miguu kwanza, rabies baadaye. Si unaona sasa mimi sijui kama aliepa ama nini ilifanyika, lakini tutaambua tu leo pare. Ule naye niko sure alienda kusimamia Abuja Nigeria. Unajua anakuanga mkali. Nenyewe marathon runner. Anyway, sasa mimi niendelee na hii kazi alituachia before akufe. Wewe wacha, kwani kuna kazi alituachia? Aya, unauliza si alipatia zile maswali karibu 15 za disciple. Ah, kumbe ni hizo hizo nilimaliza kitambo. Na si unipe ni copy. Hizo unataka kukopi nini? Umeshindwa kujibu gani? I see hapa imenilemea namba 6. Which disciple betrayed Jesus? So easy, Moses. Sikia hiki ati Moses. Kwani watu wakisoma Biblia unakuwa ukisoma gazeti ya nyama? Wenyewe maskini akipata matako uliambiwa hata yani hata hujui jibu na nikikwambia unaanza kupayuka payuka. Buda si mimi nakwambia hata kama sijui Moses hakuwa disciple wa Yesu. Alikuwa brother. Sijui tuseme alikuwa nani kwake lakini wewe tujua Moses hakuwa disciple wa Yesu. Ai, ama wewe ni pagan utapinganaje na mambo ya Mungu? Ama wewe ndo shetani? Ni ukweli akili ni nywele lakini huu ni kama mimea nyasi. Napier grass kwani. Hata hatuendi mbali tuulize pastor, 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 nani alipiga Yesu kimunju akastuka? In the Holy Book, when you look at the Old Testament, the book of Matthew chapter 10 verse 2 to 4.
What are you saying?
Ama acha tu nimekumbuka. Akianzanga hivi hapa lazima sadaka mtatoa. Situulize Musyoka. Nani Musyoka? Huyu hata achane, hata anaweza sema ni Adam. Anakwanga na shida, hata nilisikia alijaliangwa hizi. Wewe buda, sasa stories zingine kaa hizo za wamama unatoa ngapi?
Oh my God.
Ai, ni connection mtu wangu, cheki chopi. Na alipiganga Yesu kimunju akastuka. Judas Iscariot is the one who betrayed Jesus with 30 pieces of silver. Oh, nimekumbuka by the way, ni Judas. Na kwani musoma Biblia gani? Angalianga cover, labda ni ile hawajakoya. Usikue fala, ndio jibu umepewa, andika. Sasa unajamu ai. Na amesema nimejam. Basi nijibie hii namba 12. Uko na ngapi? Ai buda, sasa pesa tena inatoka wapi? Ai wewe, sasa mimi nikujibie maswali na tunakanga na wewe hapa tukifunza. Na sasa kwani kukaa na wewe hapa inamaanisha naelewa kenye inafunzwa? Juu masikio ulipoanza kuingiza upepo kwa kichwa, si ndio? Sasa umeanza gani? Eh, fanya kazi yako, ukianguka utauliza. Na hivyo ndo umeringa. Eh, nimekubluetick, do your work. Hata sijui nakubembelezea nini na unaita Moses disciple. Ati unasema kwani ulipoa masikio ingishangi upepo kwa kichwa?